Jina naitwa Luteni Kanali Ali Haniu, ni mshauri wa Jeshi la Akiba mkoa wa Arusha. Leo kama Jeshi la Akiba mkoa wa Arusha tumeamua kuchangia damu katika kanda yetu ya Arusha na katika hospitali yetu ya Mount Meru Hospital. Zoezi hili huwalifanya kila inapokuwa na mafunzo katika wilaya ambazo ziko chini ya mkoa wa Arusha: Arumeru, Longido, Monduli na baadhi ya wilaya nyingine. Lengo kuu la zoezi hili ni kujitolea kama Jeshi la Akiba katika kuhakikisha benki yetu ya damu ya kanda yetu nasi inaona mchango wetu. Vijana Jeshi la Akiba baada ya kuelewa nini umuhimu wa damu katika maisha ya mwanadamu, ndio leo kwa hiari yao wenyewe wameamua kuipanga siku hii kwa ajili ya kuchangia damu.
Kwa majina naitwa Joseph Filimoni Mpanda, afisa teknolojia maabara, mratibu wa damu salama Arusha DC. Tupo hapa kwenye zoezi la uchangiaji damu salama ambapo jeshi la akiba likiwa linachangia damu limeonyesha mwamko kwa kuchangia damu. Wamechangia damu watu wengi sana. Hii inaonyesha kwamba watu wamepata mwamko, wamepata elimu ya uchangiaji damu salama, na pia tunawashauri watu wengine ambapo wamekaa katika maeneo tofauti waweze kuchangia damu salama. Tunawashauri vijana wawe na mwamko wa kuwa na wazalendo, wawe wazalendo, kwa sababu uzalendo ni mojawapo wa kuchangia damu salama, kuwachangia watu ambao wana uhitaji wa damu salama. Kuna wagonjwa ambao wapo hospitalini, kuna wagonjwa wa kansa, kuna watu wanapata ajali mbalimbali, kuna mama wajawazito ambao wana uhitaji mkubwa wa damu salama. Kwa hiyo tunawashauri au tuna vijana wawe na mwamko wa uchangiaji damu salama, wahamasishane wenyewe kwa wenyewe. Pia hata taasisi kama taasisi za umma, benki, private sector hizo, benki, mashule, walimu ambao wanaweza wakasaidia kuhamasisha wanafunzi kuchangia damu salama. Sawa.
Kwa majina naitwa Dadi Kasim Sensei, mkufunzi mkuu wa shirikisho la West Coast Karate. Tuko hapa katika viwanja vya Gymkhana kuwapa sapoti wenzetu wa jeshi la akiba katika zoezi la kujitolea damu. Lakini pia tuko hapa kwa maana kwamba sisi wenyewe vijana wetu wengi wako ndani ya jeshi hili la akiba. Kwa tumekuwa tukiwahamasisha kujiunga na jeshi la akiba ili kuweza kucombine kati ya martial arts na mafunzo ya kijeshi ambayo inaweza kuwasaidia wao kujipatia kazi kiurahisi na hatimaye kuifanya martial arts sasa kutoka katika spoti na kuingia katika soko la ajira. Na hapa tupo kwa maana ya kushirikiana nao na kuprovide pia self defense katika jeshi hili la akiba ili kuweza kuwaimarisha zaidi na zaidi na kuweza kuwa wazuri zaidi katika kazi zao na majukumu yao ya kila siku baada ya kumaliza kozi hii ya akiba. Kama mnavyojua, wengi wao wanapomaliza kozi hii huapply katika makampuni ya security, na wengine vijana husubiria kazi za nafasi za JKT na wengine kwenda jeshini. Kwa tumeona ni vyema kuwa nao kwa sababu pia na sisi baadhi yetu ya walio wengi wamepitia mafunzo haya ili kuwaunga mkono na kuwapa kila ambacho tulichonacho ili ikiweze kuwasaidia kwa hapo baadaye watakapomaliza kozi yao.
Kwa majina naitwa Neema Nixon Molel. Mimi najisikia vizuri, namshukuru Mungu. Pia nawahamasisha vijana wenzangu kuja kuchangia zoezi hili la utoaji wa damu. Ni nzuri na ni salama. Pia ni vizuri kuwasaidia watu wenye matatizo mbalimbali, hususani wanaoishiwa na damu.
Kwa jina langu naitwa Sado Kijacobo Mikaeli, ni askari wa Jeshi la Akiba, tuko mafunzoni. Kuhusu swala la utoaji wa damu tumelipokea vizuri kwa sababu tumehamasishwa na afisa wa jeshi, amekuja hapa katuhamasisha wakufunzi wetu, na pia ni nzuri sana kwa sababu tunasaidia wengi. Kuna watu wanaishiwa damu hawana damu, na ndio maana tumeamua kuchukua jukumu hili la kusaidia au kujitolea damu kusudi na wengine wale ambao hawana damu waweze kupata damu hospitali, kuokoa maisha ya watu. Kuna watu wanakufa kwa sababu hawana ukosefu wa damu, lakini pia tumejitokeza kwa wingi na bado wengi sana wanaendelea kujitokeza. Kama sisi Jeshi la Akiba tumejisikia sana kutoa damu.